Asifiwe. Kwa majina naitwa Boniface Anton. Karibu katika huduma ya faraja. Ninaamini kabisa Mungu atakugusa na kukupa faraja ya kweli, na faraja ya kweli inapatikana kwa Mungu. Mungu mwenyewe ndiye anayegawa faraja ya kweli. Nakumbuka kuna somo ambalo nilisema usipoteze muda kulia, songa mbele, na limegusa sana maisha ya watu, na kilichonifanya niandae hili somo, Roho Mtakatifu alinigusa baada ya kuongea na dada mmoja, na yale maneno ambayo nimeweka katika lile somo ni kabisa niliongea naye na Mungu amebadilisha maisha yake. Huyu dada alinipigia simu akiwa amekata tamaa, amelia, amevunjika moyo, na ashukuriwe Mungu. Baada ya kuongea naye Mungu tukaomba pamoja, na nikamwambia kila utakapoona milango imefungwa au kuhisi imefungwa, usikimbilie sehemu yoyote, tumia funguo ile ambayo Mungu amekupa mikononi mwako. Maana unapompokea Kristo tumepewa mamlaka ya kufungua lolote tutalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa, tutalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Nikaomba pamoja na yule dada. Baadaye maisha yake yakaanza kubadilika. Kwa kiwango kidogo tu cha hela akaanzisha mtaji wake, akafanya biashara. Yaani anashangaa biashara kila siku, yani ataponunua mzigo, mzigo unaisha fast. Ataponunua mzigo, mzigo unaisha mara moja. Ikawa ni blessing kwake, yani baraka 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 kwake. Na akashangaa hata watu wanampigia na kumwambia kwamba tutakupa mtaji. Haya ni maisha baada ya kubadilisha mfumo wake wa mawazo. Roho Mtakatifu akabadilisha mawazo yake. Hujue tatizo lipo hapa tu kwenye mawazo. Biblia inasema katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 2 kwamba yatafakarini yaliyo juu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatafakari shida zako, unatafakari matatizo yako, unamtafakari yule mwanaume au mwanamke aliyekuacha. Kwa nini unapoteza muda kumtafakari? Tafakari yaliyo juu. Bwana Yesu asifiwe. Usipoteze muda kutafakari ugonjwa wako. Usiangalie huo ugonjwa wangu ukoje, usitafakari, tafakari yaliyo juu. Biblia inasema pale Wanaisraeli walikuwa wanaung'atwa na nyoka, nyoka wa shaba akawekwa. Wale ambao walitazama nyoka wa shaba walipona. Kwa hiyo ukimtazama Yesu utapona. Unajua system ya Mungu, unapotazama matatizo yako ndipo matatizo yako yanaongezeka, lakini ukimtazama Mungu matatizo yako yanakwisha. Kwa hiyo yule dada matatizo yake yakaisha. Kwa sababu gani? Anamtazama Mungu, na naamini Mungu ataenda kumpeleka katika viwango vya juu vya juu vya juu mno. Na mimi ninaamini hata wewe mpendwa, Mungu atakuokoa na kukubariki. Anza sasa. Kokote ambapo utapata shida, mkabidhi Bwana. Sema ninafungua. Kila utapoona kuna mlango umefungwa katika maisha yako, ufungue, fungua, fungua. Sema ninafungua katika jina la Yesu, ninafungua katika jina la Yesu, ninafungua katika jina la Yesu. Na Mungu atafanyika baraka katika maisha yako. Wewe ni tai, maisha yako ni ya juu siku zote. Usikae maisha ya chini. Mtu ukimwona amekuacha na kukimbia, huyo ni kuku, kwa sababu kuku na tai hawawezi wakaishi pamoja. Kwa hiyo usimshangae kwa sababu hajafiti katika maisha yako. Kama angefiti angeendelea kutulia na kukaa pamoja na wewe, ila kwa sababu hawezi kufiti katika maisha yako, hawezi maisha ya juu ambayo unaishi, ndio maana anaondoka. Yamkini hujajijua kama wewe ni tai, kwa hiyo using'ang'anie chini, ruka juu kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Boniface Anton. Kwa maombi na ushauri 0719120449. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Badilisha mfumo wako wa kufikiri, badilisha maisha yako. Amen.